Mnamo siku ya Alhamisi majira ya saa 4 asubuhi, nikiwa katika sehemu yangu ya shughuli za kazi, mimi ni mjasiriamali, ni mjumbe wa shina namba 3 Madale Kawawa. Nikiwa katika shughuli zangu za kazi, alikuja kijana mmoja jirani akiniambia, mjumbe, tunakuomba mtaani kwetu kuna tukio la mtoto kalia sana usiku. Kwa hiyo tunakuomba twende tukaangalie, inawezekana wazazi labda watakuwa hawapo katika ile nyumba. Kweli nikakubali kuitika wito wa jirani ambaye alishuhudia yale makelele ya kijana ambaye ni kichanga. Nikafika eneo la tukio, nikazunguka kwa nyuma, nikachungulia, nikaweza kumuona kile kichanga kikiwa kimelala kitandani. Basi ikabidi nikachukua jukumu la kumwambia yule aliyekuwa amenipa taarifa za awali. Nikamwambia ngoja niende kwa wazazi wake ambao hawako mbali sana na hiyo sehemu ambayo limetokea tukio. Kwa hiyo nikaenda kwa wazazi, bahati nzuri nikamkuta mama mdogo na kina dada, nikawaeleza jinsi ya tukio ambalo nimeitwa na jirani. Tukashirikiana nao kwenda mpaka eneo la tukio. Nikafika pale nikishirikiana na wajumbe wenzangu, niliwaita pia, mimi ni mwenyekiti wao wa shina. Kwa hiyo alikuja mjumbe mwenzangu Antoni Andeni, kwa pamoja tukafanya ushirikiano, tukafungua mlango. Mlango haukuwa umefungwa, ulikuwa umeegeshwa tu. Tukafungua. Aliyekuwa kwanza kuingia alikuwa ni mjomba wa marehemu, anaitwa Salumu. Yeye aliingia ndani. Alipoingia ndani akapata mshtuko, akaniambia, mjumbe, kwa ndani kuna umauti. Mimi nikashangaa, umauti gani? Tunachotakiwa tumtoe mtoto mchanga ili apate mahitaji mengine. Akaniambia hapana mjumbe, akatoka nje akiwa analia. Mimi nikapata mshtuko, kuna nini? Basi na mimi nikapata nafasi ya kuingia ndani. Kwa macho yangu nikaangalia kitandani, nikakuta kile kichanga kipo, lakini bahati nzuri kumbe ile tukio la mauaji lilifanyika pembezoni mwa kitanda. Basi nikapata ushuhuda wa kuangalia kwa macho, nikaona kweli kuna bwana ambaye alikuwa ndani, ambaye Idi Kindula, mhusika wa hiyo nyumba anayokaa pamoja na mke wake wamefariki. Huyu Idi alikuwa amening'inia, alijinyonga kutumia mtandio wa kanga, na chini yule mwanamke wake alikuwa amejinyonga kutumia kanga. Kwa hiyo kilichofuata mimi nikatoka nje nikampigia simu mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kumfahamisha hali ya tukio la mtaani kwangu yaliyotokea. Mwenyekiti ananiambia nakuja, naomba nivumilie kwa muda mfupi, japo alikuwa safarini kuelekea kwenye kikao cha wenyeviti wa mkoa. Kweli bahati nzuri mwenyekiti akafika, lakini kipindi hicho wakati anakuja alipiga simu polisi kwa kuwafahamisha tukio lililotokea mtaani kwetu. Kwa hiyo taarifa ni hizo kwa ushuhuda wangu. Nimefahamu kwa kipindi kirefu sana huyu Idi Kindula, mimi ni kijana wangu, namjua toka katika ukuaji wake. Amekulia katika mikono hii ya hapa hapa Kawawa. Namfahamu sana, miaka mingi sana namfahamu. Na huyu binti na pia vile alikadhalika naye namfahamu. Kwa wote ni raia wangu wa shina langu. Kwa kweli hapana, sijapata taarifa zote za kuhusu labda kuna tatizo ambalo lilitokea. Nafikiri tu Mungu tu alipanga kwa kila mmoja ana nafasi yake katika kuondoka kwake katika kifo.